Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni bandari kavu Kwala, mizigo SGR vyanoga, Samia kuzindua Alhamisi ijayo kuweka jiwe la msingi kongani ya viwanda Kwala, kuhudumia makasha 300,000 kwa mwaka, nchi 10 kunufaika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Wavuvi wavamiwa waporwa ziwa Tanganyika, habari katika ukurasa wa 8. Ufadhili wa Samia kunufaisha 1051 sayansi elimu ya juu, habari katika ukurasa wa 7. Bilioni 4.5 kujenga kiwanda nishati mbadala Geita, habari katika ukurasa wa 4. Bomba la mafuta kuzalisha umeme mahitaji ya dharura, ujenzi wafikia 65%, mabomba kilomita 500 yaunganishwa, habari katika ukurasa wa 2. Mbaroni kwa kuua mkewe, kujeruhi mke kwa panga, habari katika ukurasa wa 7. Gazeti limeandika TBC inaandaa shindano kumwenzi Nyerere, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hiyo ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sheria ngumu yaliza wamiliki wa mabasi, usafirishaji dawa za kulevya unavotia umasikini kwa magari kutaifishwa, wataka LATRA kuwanusuru wenye malori, waeleza kilio chao, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Salum Pazi ikisema watoa huduma wanapaswa kuhakikisha wafanyakazi wao wamepewa mafunzo ya kutosha kuhusu usimamizi wa mizigo. Sheria haitamlinda mtu anayedai kutokuijua. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika mabasi 99 njia ya Mbagala kutua Agosti 15, utekelezaji waanza ikiwa imepita takriban miaka miwili tangu wakala wa mabasi yaendayo haraka DART ukamilishe miundombinu ya awamu ya pili kuanzia katikati ya jiji hadi rangi tatu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. MNYUKANO wa ACT Chadema CCM watikisa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika TANAPA yanoa panga watalii kuvunja sheria, habari katika ukurasa wa 5. Aliyedaiwa kuuawa na askari polisi kuzikwa leo, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Majira ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maboresho yalivyoleta tija katika mashirika ya umma, ni matokeo ya nguvu ambazo yanapewa na Rais Samia. Mifumo kadhaa ya kifedha imeongeza uwazi usimamizi wa fedha za umma, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika 1050 kunufaika na Samia Scholarship mwaka huu, habari katika ukurasa wa 3. Mgeja ayanyuka kitandani amvaa polepole, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. TANAPA kuwashusha rungu waliovunja sheria, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA limesema litawachukulia hatua kali walioongoza watalii kushuka kwenye magari eneo la Kagatende, kivuko namba 4 katika hifadhi ya taifa ya Serengeti bila ya kufuata sheria. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3.
Bilioni 4 kujenga kiwanda cha nishati mbadala, habari katika ukurasa wa 4. Neema ya washukia wakulima zao la chikichi Kasulu, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti limeandika mataifa 24 yataka vita kuisha Gaza, habari katika ukurasa wa 19. Kigogo UWT afariki Kinondoni, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hatari ya bodaboda kubeba mitungi ya gesi. Matokeo ya moto yashtua, kamanda zimamoto atoa ufafanuzi wa kina. Ukitaka kujenga ramani ya nyumba sharti ipite kwao, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika 2024 2025 kulikuwa na matukio 290 ya uokoaji, kati yake 259 yalikuwa ni ya moto yakisababisha vifo vya watu 10 na majeruhi 20. 2023 2024 kulikuwa na matukio 312 ya uokoaji, kati yake 284 yalikuwa ya moto, watu 28 waliokolewa. Nukuu ya ASF Jacob Chacha inasema, ushauri unapojenga nyumba, jengo ambalo linatumia nishati hii ambayo kwa sasa ndiyo inapendekezwa kwa kuwa nishati safi, weka mtungi nje. Mtungi wa gesi unaposafirisha kutoka dukani ukatumia usafiri kama vile bodaboda, unatakiwa usafirishwe ukiwa wima, sio ulazwe. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Siku mbili baada ya mkataba vita vya rejea DRC, habari katika ukurasa wa 19. Wazoefu wa CCM wazidi kuangushwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Boti yenye unga ya naswa baharini, wamiliki watoroka, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Fisi avamia kijiji ya jeruhi wakazi na kiongozi wa CCM, habari katika ukurasa wa 4. Ajali ilivyokatiza uhai wa mgombea udiwani, maofisa wawili wa TRA, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Raia Mwema ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wizi mkubwa wa mtandao, mabilioni yapigwa benki 7, kampuni 17 zatajwa, raia wa kigeni mbaroni waanza kutemeshwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wagombea ubunge wa mshtaki Jerry Silaa, habari katika ukurasa wa 3. Maumivu mapya CCM, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Karume amvaa polepole, Mgeja hapoi, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni historia nyingine. Rais Dr. Samia kuzindua safari treni ya mizigo miradi na bandari kavu Kwala. RC Kunenge asema bandari hiyo itasaidia kupunguza msongamano wa makasha. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania Canada kuendelea kuimarisha sekta ya elimu, habari katika ukurasa wa 6. Sekta ya madini inavyochochea uchumi wa wachimbaji wanawake, habari katika ukurasa wa 12. Kituo cha upandikizaji figo kujengwa Novemba, habari katika ukurasa wa 3. Rais Dr. Mwinyi alika wawekezaji zaidi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 2. Watanzania wahamasishwa ulaji vyakula vya baharini, habari katika ukurasa wa 6. Tanzania Belarus ushirikiana uwekezaji sekta ya kilimo elimu, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia atoa bilioni 4 ujenzi wa kiwanda nishati mbadala. Ni kiwanda cha kuongeza uzalishaji wa upatikanaji wa nishati safi nchini. REA kugharamia ununuzi wa mtambo wa STAMICO. Nishati safi ya Rafiki Briquettes kusambazwa kila kona, habari katika ukurasa wa 2. Mgeja amvaa Humphrey Polepole, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa waziri mkuu Belarus washuhudia utiaji saini hati 3 za makubaliano, habari katika ukurasa wa 2. Wanafunzi 1051 kupata ufadhili wa masomo Samia Scholarship, habari katika ukurasa wa 3. Mkurugenzi NEMC hamasisha matumizi ya vyakula vya bahari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji kutoka Canada, habari katika ukurasa wa pili. Kila mmoja awe mlinzi wa amani, CP Kombo, habari katika ukurasa wa pili. Maonesho 88 huongezea mbinu wakulima, habari katika ukurasa wa pili. Hemedi bandari ya Marubi kufungua fursa za uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Othman azitembelea familia za marehemu walioangukiwa na mawe, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Ulaya ya laani Israel kwa mauaji ya Gaza, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Hersi apita na mido wa Simba, ni fundi wa boli kutoka Mali, mwingine apewa miwili. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba ina vyuma vitatu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Fagio limepita hadi kufikia sasa idadi ya wachezaji 9 hawatakuwa na kikosi hicho cha kocha Fadlu Davids kwa msimu ujao. Gazeti hili limeandika Mkude amfuata Gamondi Singida, sio zengwe Shabalala hakustahili kuondoka hivi Simba, habari katika ukurasa wa 12. Gazeti hili limeandika ile ya Mbeumo imekwisha baada ya kufunga mabao 20 kwenye ligi kuu England msimu uliopita. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ya kirafiki ni Man United dhidi ya West Ham itapigwa Julai 27. Kirafiki leo Alhamis ni Uganda na Senegal saa 9 alasiri Rhino. Mechi nyingine ya kirafiki ni Arsenal dhidi ya AC Milan saa 8 na dakika 30 mchana Singapore. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo lenye limeandika serikali njooni kwa wingi mwishangilia Taifa Stars, habari katika kurasa za ndani. Nado aing'arisha Stars michuano maalum, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mudathiri ongeza miwili Yanga, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zuchu uandishi wa nyimbo ni tiba kwangu, habari katika ukurasa wa 21. Tembo Warriors kushiriki Challenge Burundi, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.